Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia ndizi ya kuiva kwa ajili ya ngozi yako. Na hii inamaanisha ni kwamba kwa wale ambao wako na chunusi, wale ambao wako na madoa, wale ambao wanahitaji kupata rangi teke na pia ngozi teke mwili mzima, wakitumia ndizi hii itawasaidia sana kuweza kutengeneza ngozi zao na ngozi zao zikawa nzuri kabisa. Je, unahitaji kuonekana na miaka 10 wakati una miaka 28? Tafadhali unahitaji kutumia ndizi kwa ajili ya ngozi yako. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ndizi ina vitamin A, ambayo vitamin A inasaidia sana kufanya ngozi yako kuwa teke, yani unapata baby face ukiwa nyumbani kwako, na ni kwa haraka zaidi kwa kutumia vitu asili pasipo kutumia chemical yoyote kabisa. Na hii njia hii ya kutumia ndizi haina madhara yoyote, na mtu yoyote yule anatumia, aidha uwe na ngozi ya mafuta, uwe na ngozi kavu au uwe na ngozi ya katikati, basi unaweza kutumia njia hii ya ndizi. Ila tu ni kuombe kitu kimoja, kama huja subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, unasubiri nini? Tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Je, unahitaji kuwa na ngozi nzuri, ngozi teke na ngozi ambayo inavutia? Je, una sugu sehemu yoyote, aidha sugu katika mikono yako au sugu katika sehemu yoyote ile? Basi ndizi ni suluhisho lako. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Chukua ndizi yako ya kuiva kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, alafu baada ya hapo chukua bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Menya ndizi yako hiyo taratibu kabisa kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kumenya ndizi yako hiyo, kinachofuatia utakata ndizi yako kwa kutumia uma kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukata ndizi yako hiyo, utaanza kuikata ndizi yako ikiwa katika chombo chako katika hali ya vipande vipande, na baada ya hapo utaanza kuisaga taratibu kabisa kwa kutumia uma au kijiko ambacho uko nacho. Ngoja tuisage hii ndizi, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kuisaga. Tafadhali isage mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umelainika vizuri na kuwa mzuri wenye kuvutia, na pia unahitajika kuwa na mchanganyiko ambao ni mlaini sana kabisa kama jinsi ambavyo mimi nitakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa ndizi yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nimesaga hapa kwenye video yangu, nadhani utakuwa umeona ndizi yetu jinsi ambavyo inafanana, imekuwa nzuri na pia imekuwa yenye kuvutia. Kinachofuatia sasa, unahitajika kuwa na vitu vifuatavyo. Unahitajika kuwa na unga wa kahawa, yani hii ni kahawa ambayo unahitajika kuwa nayo. Pia unahitajika kuwa na maji ya rose water. Pia unahitajika kuwa na mafuta ya olive oil au mafuta ya sweet almond oil. Jinsi ya kutengeneza mchanganyiko wako huu. Chukua kahawa yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na upime vijiko viwili vya kahawa yako. Baada ya kumaliza kupima vijiko vyako hivi viwili vya kahawa yako, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Na hakikisha mchanganyiko wako huo umekorogeka vizuri na umekuwa mzuri wenye kuvutia. Baada ya kumaliza kukoroga mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama hivi. Kinachofuatia sasa, utachukua maji ya rose water, na kama utakuwa hauna maji ya rose water unaweza ukatumia pia asali, na hakikisha asali yako iwe asali mbichi, ila kwa mimi natumia maji yangu ya rose water. Pima kijiko kimoja au vijiko viwili vya maji yako ya rose water, inategemea na wewe unavyotaka. Rose water ni mazuri sana katika ngozi yako. Kwanza rose water inasaidia kufanya ngozi yako ing'ae na pia kufanya ngozi yako iweze kuglow. Kama unahitaji ngozi yako kung'aa kama glass, hakikisha unakuwa na rose water katika dressing table yako kwa ajili ya kuweza kutunza ngozi yako iwe nzuri wakati wote, muda wote. Baada ya hapo, tafadhali koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu.
Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna mchanganyiko wetu jinsi ulivyofanana, umekuwa mzuri wenye kuvutia, ndio utakuwa umeuona. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia mchanganyiko huu kupaka katika ngozi yako. Mfano, tutumia kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo utakavyochukua, na baada ya hapo tutumia kuweza kuscrub katika ngozi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyo scrub. Baada ya kumaliza kuscrub kwa kutumia mchanganyiko huu mzuri kabisa na salama kabisa katika ngozi yako, tafadhali acha kwa muda wa dakika 10 au dakika 20 mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umekauka kabisa katika ngozi yako. Mchanganyiko huu unasaidia sana kuondoa wale ambao wako na makovu, wale ambao walokomaa mikono. Kuna baadhi ya wanawake wamekomaa mikono jamani. Kama mikono yako imekomaa, mchanganyiko huu unaweza kukusaidia kupata mkono mteke na wenye kuvutia. Wale wenye madoa, wale ambao wenye ngozi zilizokomaa, kama ngozi yako imekomaa sana, tumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ngozi ya kitoto, yani inamaanisha ngozi teke, kwa kutumia mchanganyiko huu ukiwa nyumbani kwako. Pia mchanganyiko huu unasaidia sana kwa yeyote yule ambaye anahitaji kuondoa mikunjo katika uso wako, na wale ambao wanaungua na jua, na wale ambao wanahitaji kupata mikono ambayo inavutia, utatumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata matokeo mazuri na yenye afya. Baada ya kumaliza kupaka mchanganyiko huu na kuwa umeganda vizuri katika ngozi yako, tafadhali tafuta mafuta ya olive oil au unaweza ukatafuta mafuta ya almond oil na kuweza kupaka katika ngozi yako ili kuweza kumoisturize ngozi yako ili ngozi yako iweze kuglow. Unajua ni kwa nini tunapaka mafuta ya maji? Kwa sababu ngozi utakapomaliza kuifanyia scrub au mask yoyote ile, huwa ngozi inabaki wazi. Kibaki wazi inakuwa ni rahisi sana kuweza kushambuliwa na bakteria. Kwa hiyo basi, utakapomaliza kufanya scrub yako na umejifuta vizuri umekauka, chukua mafuta yako ya olive oil au sweet almond oil, paka kiasi kidogo sana katika ngozi yako na imoisturize ngozi yako huku ukiwa unaifanyia massage kwa muda wa dakika 5. Je, unajua utaosha kwa kutumia maji gani baada ya kutumia hii scrub? Hii scrub ukitumia katika ngozi yako hakikisha unaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Kama una maji ya uvuguvugu utatumia kwa ajili ya kuosha katika uso wako. Na baada ya kutumia maji ya uvuguvugu utakaa dakika 5. Baada ya hapo utatumia maji ya kawaida ili kuweza kuziziba vile vishimo ambavyo vitakuwa vimefunguka kwa ajili ya kuondoa mafuta. Hivyo basi, hivyo ndio jinsi ya kutumia huu mchanganyiko kwa ajili ya ngozi yako. Na je, unajua unautumia mara ngapi mchanganyiko huu ukiwa nyumbani kwako? Mchanganyiko huu utautumia mara 3 tu kwa wiki peke yake, yani Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa. Kwa hiyo hizo siku 3 ambazo utakazozitumia itasaidia kufanya ngozi yako iglow, na pia itasaidia ngozi yako kuwa teke, na pia itasaidia ngozi yako kuwa laini kabisa na yenye kuvutia. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kuweza kutumia ndizi katika ngozi yako kama ulikuwa hausadifu. Na njia hii unaitumia katika sehemu zozote. Kama unahitaji kung'arisha mikono yako, utapaka katika mikono. Kama unahitaji kuwa na rangi fulani nzuri mwili mzima, utapaka pia mwili mzima. Itaweza kusaidia kufanya ngozi yako kuweza kuwa nzuri, teke, yenye kuvutia kwa kutumia njia hii salama na ya asili kabisa. Weka mchanganyiko wako huo katika friji yako kama utakuwa umetengeneza mwingi kwa ajili ya kuweza kutunza, lakini hakikisha hauzidi siku 3 katika friji yako kwa sababu unaweza ukaharibika. Hivyo tunavyosema, siri kubwa ya ndizi ni kufanya ngozi yako kuwa nzuri, kuglow na kupendeza. Je, unahitaji kuonekana una miaka 10 wakati una miaka 50? Basi tumia ndizi ili kusudi iweze kutunza ngozi yako na kuweza kupendeza. Jina langu kama ninavyojua, mimi naitwa Cute Flora, na tafadhali naomba subscribe katika akaunti yangu hii, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa namba 1 kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tunaona video inakuja kwa leo, naomba niishie hapa. Bye bye.